Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Uteuzi wa katibu tawala wa mkoa, amemteua Bi Mariam Ahmed Mohaji kuwa katibu tawala wa mkoa wa Manyara. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mohaji alikuwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Manging'ombe. Anachukua nafasi ya Bi Caroline Albert Mthapula ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi wa katibu tawala wa wilaya, amemteua Bi Zuhra Abdurrahman Rashid kuwa katibu tawala wa wilaya ya Ruangwa. Bi Rashid ni afisa mwandamizi katika mfuko wa taifa wa maji. Anachukua nafasi ya Bi Shamim Sadik ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, amemteua Bwana Michael Kachoma kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Busega. Bwana Kachoma anachukua nafasi ya Bi Veronica Vincent Sayore ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Uhamisho wa wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Mayeka Simon Mayeka amehamishiwa kutoka wilaya ya Chunya kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Mheshimiwa Remidius Mwema Emmanuel amehamishwa kutoka wilaya ya Kongwa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto. Mheshimiwa Mbaraka Alhaji Batenga amehamishwa kutoka wilaya ya Kiteto kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chunya. Mheshimiwa Kanali Hamisi Mayamba Maiga amehamishwa kutoka wilaya ya Rombo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Misenyi. Mheshimiwa Kanali Wilson Christian Sakulo amehamishwa kutoka wilaya ya Misenyi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro. Mheshimiwa Raymond Stephen Mangwala amehamishwa kutoka wilaya ya Ngorongoro kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Rombo. Uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Bi Rose Robert Manumba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kigoma kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi. Bi Rehema Saidi Bwasi amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Malinyi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya mji wa Mbulu. Bwana Yefred Edson Myenzi amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Mbulu kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya mji wa Geita. Bi Zahara Muhidini Michuzi amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Geita kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya mji wa Ifakara. Bi Lena Martin Nkya amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Ifakara kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Bwana Chiriku Hamisi Chirumba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Namtumbo kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Bwana Kisena Magena Mabuba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Bwana Simon Sales Berege amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Shinyanga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Rufiji. Bwana Michael John Gwimile amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Rufiji kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Bi Regina Lazaro Bieda amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Momba kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Bi Mwajuma Abasi Nasombe amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mwanga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Moshi. Bwana Rashid Karim Gembe amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Moshi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Mkinga. Bi Zahara Abdul Msangi amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mkinga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Mwanga. Bwana Philemon Mwita Magesa amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Tunduma kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Namtumbo. Bi Butamo Nuru Ndalawa amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kibaha kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Momba. Uteuzi huu na uhamisho huu umeanza tarehe 12 Disemba 2023. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.